Ah, Mama Agnes bwana. Habari bwana.
Asante.
Salama.
Niko poa.
Naona huku unaelekea wapi na file naona. Unaelekea wapi?
Naelekea kwa chief.
Ah.
Huyu rafiki yako huyu amecheza sana.
Amefanya nini?
Sasa mtu anakaa chini, hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni simu, kazi yake na sijui anachekanga nini kwa hiyo simu yake.
Ah. Uh-huh. Yaani hakuna kitu anafanya.
Kazi ni kucheka na kung'ara.
Eh?
Kuoga sasa.
Ah, lakini sasa unajua sisi wanaume, si unaelewa hii maneno. Maisha ni ngumu, hata wewe unaelewa.
Maisha ni ngumu aje.
Kazi hakuna.
Si ajaribu atoke. Kazi yake ni kuoga na simu ni nini anaonaga kwa hiyo simu?
Ah, unajua pia hiyo simu labda kuna biashara ana organize. Si unaelewa maneno yao.
Ingekuwa inatoka. Sasa ni mimi lazima niende kibarua ndio tukule.
Unajua naelewa ndio.
Mtu alisoma. Vitu zake ziko. Mtu wa IT anacheza.
Lakini unajua saizi kazi kama saizi mambo ya AI unaona imemaliza kazi.
Hakuna.
Imemaliza kazi.
Hii ni ugoigoi, hakuna kusema ati nini.
Eh?
Mwanaume gani anakaa chini na ako na watoto? Anakaa chini na ako na karatasi.
Lakini sasa hey, kwa chief sasa unaenda kutafuta nini jamani?
Naenda kutafutia kazi.
Eh?
Inabidi nichukue hizo makaratasi, chief amuite, amuulize shida yake ni nini.
Unajua mimi vile naona, unda kikao tukuje hapo tumuongeleshe, alafu mambo itakuwa mzuri. Hata mimi wacha nikwambie, unajua unaniona hivi ni sijang'ara hivi unadhania nimetoka kazi. Mimi kazi yangu ni ya kutafuta kazi. Unaona?
Na yeye hakuna kazi yake ni kuoga na kurudi kukaa chini.
Unajua
Alafu toka nje, angekuwa anatoka ningesema unajua hata naye maisha ni ngumu. Lakini mtu amekaa na amekalia makaratasi. Hiyo ndio nini?
mimi kwa maoni yangu kama ungeniuliza hii maneno ungekimbisha sana. Unaona? Usikimbishe. Ungekuja tukae chini tuongee, alafu tusuluhishe hii maneno. Tukianza kukimbia kwa chief, unaona mambo itakuwa imekimbia.
Kwa chief lazima nifike. Kwa chief ninachukua hii makaratasi. Chief aone atafutie yeye kazi. Sasa uniambie, wewe kama rafiki yake unamwambia nini? Mtu amekaa nyumbani, hakuna siku anatoka. Unajua kama angekuwa anaenda anarudi anasema sijapata. Sasa mtu amelala na simu. Kazi yake ni kucheka na sijui anachekanga nini hiyo simu. Sasa tutafanya ongelesha huyo rafiki yako vizuri sana. Asipofanya kenye nataka na mimi natoka. Mimi namuachanisha. Wacha nijaribu kwa chief nione kama
Lakini umekimbia sana. Ungeanza na chief, ungeanza na wazee. Jameni. Hawa wana dada.
hey.
Sasa kwa chief anapeleka nini?
Nini?
Ah, hii ni madharau. Ai chief.
Harakisha baby.
Chief jameni, si hata unge twitwi. Mimi naambia yeye hii mambo ya content sijui TikTok, sijui Facebook. Mimi hiyo vitu mimi si yake kama mimi achane na hii masarakasi ya content haiwezi msaidia. Imemsaidia na nini? Ona kwa chief. Imempeleka kwa chief. Ah.
Hello. Hey, habari ya saizi? Ninasikia kuna mtaa fulani security imezorota sana. Ni nini mbaya, ni nini kunaendelea huko? Ninaletewa malalamishi kwamba security huko imezorota kabisa, watu wanapigwa kupigwa. Hey, na kuhitaji kwa ofisi ukuje unielezee hiyo maneno kunaenda aje haraka iwezekanavyo. Sawa sawa. Just a minute, nitakupigia nisikie venye kunaendelea. A minute. Yes, karibu mama.
Na chief.
Yes, karibu, karibu kiti.
Nimekuja na mashida.
Mashida tena.
Mashida ni mingi sana.
Aha.
Sasa nimekuja kabisa kulia kwa juu ya kazi kwa bwana yangu.
Je, kazi kwa bwana yako.
Hapo alisoma na amekaa tu nyumbani, hataki kuomba kazi.
Aha. Aha. Hataki kwamba kazi? Umekuja kumwambia kazi mwenyewe.
Mimi nimeamua.
Ninahitaji kumwona huyo mzee. Mbona kwa hoihoe na wazee wengi na vijana wanatafuta kazi huku nje?
Ni kama alizoea kulishwa.
Wewe na ulizoea, ulimzoesha vibaya kumulisha, si ndio?
Sasa nimeamua kuchukua makaratasi zake nikuletee.
Aha. Hizi ni karatasi zake.
Hizo ni zake. Angalia, ni mtu alisoma. Sasa ni hasara. Sasa chief, nimeamua kuleta makaratasi zake.
Aha.
Sasa mimi nimehangaika, nimekuwa na shida, watoto hakuna chakula.
Aha. Aha.
Nimeomba mpaka nimesema wacha nikuje leo.
Hii ni makaratasi yake.
Hizo ni zake.
Hey.
Sasa tafadhali tu, tafadhali tu kwa kuona tu Kusikia tu maombi yangu.
Na sasa kwa nini akuwe hoihai hivi na venye vijana na wazee wengi wamesoma huko hivyo? Unajua mimi nafanya kazi kuwasaidia, nina warecruit wanaenda mpaka Russia, ninawapeleka mpaka kwa jeshi. Hata ukiangalia hii ni list yangu ya wale watu ambao nimerecruit wote wenye nimepeleka Russia, wanaenda wanapata makazi huko. Sasa watoto wao wanasoma aje?
Umewatafutia.
Wanakula aje watoto wako?
Si ni mimi kuomba, saa zingine ni kuwapeleka nyumbani. Unaomba tu.
Watu wote hawa wote wenye nimesaidia.
Kumbe umekuwa ukisaidia watu.
Mfio sana sana sana. Hao watu, huyo mzee anafaa ashikwe huyo.
Anafaa kuenda hiyo Russia.
Unafaa umlete nijue shughuli yake venye nitamfanyia. Unaona venye amesoma.
Anafaa kuenda. Asikae hata hii Kenya tena. Na shida ni mingi. Bwana wenye alipita.
Enyewe huyu anafaa achukuliwe hatua.
Mtu alipita alafu anachezea kucheka.
He. Kumbe hata ni expert wa IT hivi.
Kabisa. Mtu amesema.
Na venye wametafuta watu wa kompyuta huko na IT hawapati.
Kwanza umesema Russia.
Huko kuna watu.
Hebu aende.
Nataka aende Russia. Ah, huko nitapeleka huko. Mtaka on Monday, leo ni Friday. Kesho niko na shughuli na Sunday hatufungui mapema. On Monday ninamtaka kwa ofisi mara moja.
Sasa nimeshukuru sana kwa kunisikia. Hiyo Monday lazima atafika hapa. Hata kama ni kumbeba lazima nitamleta mpaka hapa.
Hata hii faili yake ni sawa sawa. Hii makaratasi yake acha nikae naye hapa.
Hii opportunity isipita hivi.
Make sure umemleta mara moja.
Nitamleta.
Asubuhi mapema tukifungua ofisi saa 2 akuwe hapa.
Asante. Akuwa hapa. Haya.
Haya.
Wacha nijaribu kwa chief nione kama
Lakini umekimbia sana. Ungeanza na chief, ungeanza na wazee. Jamani. Hawa wana dada. Sasa kwa chief anapeleka nini? Ah, hii ni madharau. Ai chief. Chief jameni. Hey, lakini Katwitwi. Mimi naambia yeye hii mambo ya content sijui TikTok, sijui Facebook. Mimi hiyo vitu mimi sinanga. Si akae kama mimi achane na hii masarakasi ya content haiwezi msaidia. Imemsaidia na nini? Ona kwa
Leo ni Friday. Kesho niko na shughuli na Sunday hatufungui mapema. On Monday ninamtaka kwa ofisi mara moja.
Iko shida. My friend here, bibi yake na chief wameshikana, wanamwambia aende Russia.
Kazi yako ni simu tu, hakuna kitu unafikiria. Umekaa chini hapa unafanya nini? Ni nini unaona kwa hiyo simu na hakuna kitu inatoka kwa hiyo simu? Nini mbaya?
Ah, wewe usinikule kichwa.
Ni kula kichwa, kichwa gani?
Achana na amani yangu, mimi leo sitaki maneno.
Huko amani, unataka amani? Amani na tumelala njaa. Hii simu imetulisha.
Ulikunywa uji usiku ama hukukunywa uji?
Kwanza uniulize penye natoka. Nimeenda kukutafutia kazi. Umesikia?
Kazi.
Si ndio?
Kazi gani?
Si wewe ulisoma?
Eh.
Na kazi yako ni simu.
Eh.
Tunakula simu.
Sasa si umesema ulienda kunitafutia kazi, si unieleze kazi yenye umenitafutia badala ya kelele mingi.
Hakuna hata nimeenda kwa chief. Nikaambia chief, bwanangu alisoma. Na ndio huyu kazi yake ni simu, kazi yake ni kulala, kazi yake ni kucheka.
Sasa
Sijui simu iko na shetani gani ya kucheka.
Ulienda kuniaibisha kwa chief ama kuniombea kazi? Ulimwambia sikufanya kazi.
Nimesema yote. Sasa mtu si ameniuliza, mbona wewe mwenyewe hujakuja? Si imebidi niseme kazi yako kenye unafanya.
Uko sawa. Sasa hebu niambie ni kazi gani imepatikana?
Ala. Sasa ameniambia kazi iko.
Kama ngoja, kama ni hizi kazi machifu anatafutia za kuchimba mitaro sijui kufanya nini, hiyo siendi.
Wewe tu. Ni shida yako ni nini? Si wewe ulisomea IT?
Mimi lazima nikae nikiwa msafi.
Mtaro zinatoka wapi? Si wewe ulisomea IT, si nimechukua makaratasi zako.
Ni kazi ya ofisi.
Si ndio?
Ah, eh.
Kwanza ni milioni 1 wanalipa.
Mungu naye anakumbukanga watu wake. Milioni.
Si ndio? Sasa unataka tukae hapa tuhangaike na kwa maisha yote na ni mtu ulisoma.
Ah, eh. Ah, hapana, hatuwezi hangaika. Masomo nilikuja kukwambia itakuja kutusaidia.
Na si ndio?
Masomo itaokoa watu hii Kenya hii.
Na ndio hii sasa.
Alisema aje? Alisema aje?
Alisema uende Monday. Sasa kazi ya milioni 1 ulikuwa nayo?
He.
Hata hakuna hata kitu unaletanga na hii simu unafanya.
Hata in fact, wacha tufanye
Imagine milioni 1. Hebu jione tutakuwa wapi?
Wacha tufanye budget.
Si ni gari tunanunua hata kwa hiyo mwezi.
Wacha kelele, tuongee pole pole sasa. Umesema mshahara ni milioni 1. Uko sure nitapata hiyo kazi?
Milioni.
Ama nikubahatisha?
Si ati hata ni wewe peke yako amekufa. Amenionyesha watu wenye wanafanya kazi tayari.
Kama ni milioni, tuifanyie budget sasa.
Milioni.
Weka.
Nilikuja kuambia tu na nitakuja kukusaidia.
Na nilikuwa nasema wewe tu.
Ah, mimi ni mtu mzuri, ni venye sikuwa na kazi. Ah, nakubanga.
Na venye hutaki.
Hapana, si hii ni kazi sasa. Kama ni milioni 1 kila mwezi, nataka tufanye hesabu. 1 million times 12. Kwa mwaka, si ni kila mwezi milioni 1.
Kwa mwaka.
Ni milioni ngapi? 12.
12.
Na ninaenda kazi miaka ngapi?
2, 3.
Haya, 2 ama 3?
2.
Haya, tuseme hata 3. Mungu anaweza saidia niongezewe mwaka mmoja.
Lakini usiende sana, si ni 2.
Ni 2. Hata kama ni 2, si ni 12 times 2. Hiyo ni 24 million.
Ai, si unaona sasa?
Hii tunahama hapa Eldoret, tunaenda kuishi Muthaiga, Nairobi. Sasa wacha nitaenda Monday.
Monday lazima enda. Amekubali kabisa kutusaidia. Amesema kabisa huyu mtu amesoma, lazima atakusaidia.
Nitaenda Monday sasa.
Sasa usifanye mambo yako
Kuna kitu ya kukula hata kama tunaenda kazi Monday.
Ati nini?
Kuna kitu chai.
Ati kuna kitu ya kukula? Umeleta nini? Hapana huyu.
Hata chai kakitu hivi hivi.
Aha. Enda kwanza utafute kazi, ukishapata
Kazi tuko nayo. Acha niendelee. Enda.
Uendelee nini?
Natengeneza content hapa TikTok.
Hizo TikTok zako tutakula.
Wacha ni post hii. Inaweza fanya nikuwe millionaire na Na nikuwe celeb.
Ndio usiende Monday.
Imagine millionaire celeb. Wewe na wewe uliolewa na mtu ako na bidii na mtu amesoma.
Na si nilisema watoto wote wanaenda shule. Kwa nini mnakataa kusomesha watoto? Nilisema watoto wote waende shule. Exactly. Ni nani huyo anashindwa kusomesha watoto? Nilisema mwenye anakataa kusomesha watoto aletwe kwangu immediately. Sitaki kukaa na watu kama hao wenye hawasomeshi watoto. Waletwe kwangu, aletwe kwangu haraka haraka. Sawa sawa.
Kata simu, chief. Bwana Chief.
Yes, kijana.
Habari Bwana Chief.
Mzuri sana, karibu.
Niliambiwa unanitafutia kazi, ni mimi?
Wewe ndio unakataa kufanya kazi kutafutia watoto, si ndio? Kaa chini hapo ama upige magoti. Hapa hatutaki watu wanalegalega. Nasikia? Wewe ndio nasikia unasumbua bibi yako. Hata chakula hutaki kuwapea, watoto hutaki kusomesha, kwa nini? Shida yako ni nini?
Sijamsumbua chief.
Hujamsumbua na aliniletea malalamishi hapa. Hadi ninasikia tu umesoma sana.
Ni ukweli nilisoma.
Sioni ninasikia umefanya IT. Si faili yako niliona hapa, faili yako niliweka wapi faili yako hapa? Faili yako si ndio hii, si ndio wewe huyu?
Huyo ni mimi chief.
Na shida yako ni nini? Hautaki kufanya kazi?
Siwezi kataa kazi chief. Ni kazi inakosekana, nakosanga kazi chief.
Sasa wewe acha kusema mambo ya kazi imekosekana. Mimi ninatoa wapi kazi? Sasa wewe sikiza hapa vizuri sana. Nimekutafutia kazi ya IT. Sinasikia wewe ni mkali sana kwa IT.
Mimi ni IT.
Niliona hapa hivi venye umesoma sana. Sasa
Kazi yako ni simu tu, hakuna kitu unafikiria. Umekaa chini hapo unafanya nini? Ni nini unaona kwa hiyo simu na hakuna kitu inatoka? Sasa nimekuja kabisa kulia kwa juu ya kazi kwa bwana yangu.
Juu ya kazi kwa bwana yako.
Hapo alisoma na amekaa tu nyumbani, hataki kuomba kazi. Nimekuja kumwombea kazi mwenyewe.
Umekuja kumwombea kazi?
Mimi nimeamua.
Ninahitaji kumwona huyo mzee. Wewe ndio unakataa kufanya kazi kutafutia watoto, si ndio? Kaa chini hapo ama upige magoti. Hapa hatutaki watu wanalegalega. Unasikia? Ninaona hapa hivi venye umesoma sana, si ndio? Umefanya mpaka IT. Sasa wewe ninakutafutia kazi Russia. Unasikia?
Ati Russia chief.
Na usiogope, huwa uendi kupigana na mabunduki ni nini wewe? Huko unaenda, nimekutafutia kazi ya drone. Unajua ku control drone?
Mimi ni IT expert.
Wewe ni IT expert. Sasa nimekutafutia kazi Russia. Uende uweze kusimamisha familia yako.
Uko Russia chief, watu wanauawa.
Nimekwambia siendi kutafutia, sitakutafutia kazi ya kupigana na mabunduki na marisasi huko.
Lakini
Hujaenda kwa jeshi.
hakuna mtu anarudi nyumbani watu wakienda Russia, chief.
Ninakupeleka kwa control room. Mimi ni mwenyewe ndio nimeorganize. Wewe unaenda tu kucontrol drones. Wewe unakaa tu ndani, una control ma drones huko, wanaona venye kunaenda. Wewe tu uko, si umefanya IT, si umesema umefanya IT na unaonekana vizuri, kompyuta umeivia. Sasa ni kazi gani unataka kufanya kama hutaki kufanya hiyo kazi?
Watu wote wenye wameenda Russia, chief, nani amerudi nyumbani?
Ati watu wote ni wengi sana wamerudi nyumbani. Hata kijana yangu anakuja next week.
Uko na kijana huko?
Kuna kijana yangu ako huko na anakuja next week kunitembelea. Sasa wewe hiyo ni ugoigoi uko nayo, si ndio?
Hapana, chief.
Wacha uoga, unaogopa nini? Ama hutaki kusaidia familia yako? Ulizaa watoto ya nini?
Chief, sio hivyo, chief.
Ulioa bibi wa nini kama hutaki kufanya kazi?
Mimi sijakataa kuwasaidia.
Unataka walishwe na nini ama unataka ugongewe huko aanze kusema oh niligongewa? Najua hiyo ndio nasikia wanasema sema huko ati kugongewa sijui hiyo ndio nini?
Hapana, chief.
Ehe. Unataka nini?
Mimi nataka kazi lakini Russia, maneno ya Russia itakuwa ngumu, chief.
Ati itakuwa ngumu.
Hapana.
Sasa wewe ndio maana bibi yako ameniambia wewe ni kijana goigoi sana wewe.
Si mimi naona mimi kwa Facebook.
Wewe unafaa uwekwe ndani wewe.
Watu wanakufa, wanakuja. Unaenda Russia ukiwa mzima, unakuja ukiwa maiti. Kwani chief, mimi sikatai kazi.
Wachana na mambo ya Facebook. Facebook ni ya kupoteza watu. Wachana na mambo ya Facebook.
Mimi sikatai kazi, chief, lakini
Bibi yako amekuja akaniambia bwana yangu amekataa kufanya kazi na amesoma.
Sasa chief, mimi sikatai kazi. Lakini chief, mimi nimesoma kwa mtandao, nimeona mtu yoyote mwenye anaenda Russia, chief, na nimenyenyekea sana nikikwambia hivyo. Na kuheshimu sana, chief. Nimeona mtu yoyote mwenye anaenda Russia, wote wanarudi wakiwa kwa masanduku. Hata kama nimeona mshahara ni mingi, ni shilingi milioni 1 kwenda juu kila mwezi. Mimi siwezi amini maneno ya watu wenye wana agent wenye wanapeleka watu Russia, chief. Siwezi amini kwa sababu chief, kila mtu anayerudi nyumbani akiwa maiti, chief.
Mimi sitaki vijana goigoi ama watu wa goigoi kwa area yangu. Nataka wiki ijayo siku ya Jumanne ukuje hapa mara moja. Nasikia?
Nimesikia.
Mimi sitaki watu goigoi wenye hawataki kufanya kazi na kusaidia familia yao. Unataka ulishwe na nani na wewe sio mwanamke? Umesikia?
Nimesikia.
Ninakutaka hapa wiki ijayo siku ya Tuesday nikupate hapa.
Tuesday, chief.
Nasikia?
Yes sir.
Na toka hapa enda. Toka. Mijinga. Toka hapa enda. Ngoja kidogo. Na usipokuja nitatuma askari watajaa huko marori kama 100. Unasikia?
Yes sir.
Make sure umekuja mara moja.
Yes sir.
Usipokuja natuma askari.
Yes sir.
Hatutaki vijana wenye wafanyi kazi hapa kwa area yangu.
Yes sir.
Mara moja.
Okay.
Ndugu, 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 ndugu.
Man, unaniita ndugu na mimi nakufa.
Ah, unakufa kwa nini? Unakufa kwa nini bana? Unakufa kwa nini wewe? Wacha bwana hiyo maneno bana. Wewe utakufa aje? Eh? Wewe utakufa aje? Hii mambo ya kukufa wachana nayo. Nilikukataza mchezo ya kukufa tafadhali. Changamka bana, changamka.
Wanawake hata afadhali venye hujawahi oa. Wanawake wanaweza kuua.
Kwa nini wewe bwana? Mimi si naonanga nyinyi mko na furaha pale. Eh? Mpaka hata wewe ndio role model hata nasema.
Furaha gani? Wewe unasema furaha gani? Unasema role model ya kwenda wapi wewe? Mimi si role model ya watu, wacha ujinga wewe.
Nini mbaya?
Unaniita role model ya nini wewe?
Nini mbaya? Kwa nini?
Husikii bana, anataka kunipeleka Russia. Anataka nikufe. Mtu tumekaa na yeye miaka 3 anataka niende nipigwe risasi Russia nikufe. Unasema role model gani?
Russia.
Ama mimi ni role model yako ya kifo? Amenipeleka kwa chief. Amenipeleka kwa chief.
Kwa chief. Aha. Kwa chief, kwa chief.
Mtu amenipeleka kwa chief ati mimi nilikurutiwe niwekwe kwa jeshi. Kwanza anasema niwekwe front line nikufe.
Wapi? Wapi? Russia.
Russia. Alisema nipelekwe Russia. Bibi yangu mtu ulinipeleka niwapeleke mahali.
Nilikuwa Russia.
Ananipeleka Russia. Nikufe.
Russia. Huko pahali mimi nimekuwa jana nikiona Al Jazeera. Watu wanakufua, watu wanakufua. Drone ya Ukraine ile inaitwa NATO wanapeana bomu inarusha inaruka na kupeleka huku ukufe. Ah, hii nimekataa.
Sasa siku ingine huko ndiko bibi yangu mimi Anataka niende nikakufie Russia. Hata afadhali angeniwekea dawa ya panya nikunywe nikufie Kenya nizikwe kwa mchanga yetu.
Sasa niulize,
Anataka nizikwe Russia mahali penye hata wazazi wangu hawatanizika.
Nikuulize swali. Mimi naona Wakenya wakienda huko wanarudi huku wakiwa kwa sanduku, hata wengine warudi. Wengine warudi, wengine wanakufua, wanazikwa.
Wewe umeona nani amerudi?
Hakuna mtu amerudi.
Hata kama pesa iko. Kati ya pesa, wanawake ni watu wanapenda pesa sana.
Wanapenda pesa. Huyo mtu
Kati ya pesa na mtu ni nini ya maana? Si tukae hapa nione
Mimi venye naona hivi. Labda amepata mtu. Amepata mtu.
Hiyo lazima.
Amepata mtu.
Na wanatafuta njia ya kunimaliza.
Kukuimpeach.
Kunimaliza. Na kama wanataka kunimaliza, wanataka ku make sure hakuna mtu amewasuspect. Hakuna mtu anawaona. Kwanza akisikia juu niko sure siwezi maliza 1 hour front line Russia. Siwezi maliza 1 hour.
1 hour wapi? 10 minutes.
Siwezi maliza 10 minutes. Siwezi maliza 10 minutes nikiwa Russia. Anataka tu akisikia information ni nimekufa, wachukuane na jamaa yake waone.
Na wewe jamaa unafikiria ni nani? Unafikiria ni nani? Wewe uoni picha, uoni picha.
Kwanza venye nimeona huyo chief ananilaumu.
Wewe ni mwerevu.
Huyo jamaa ni chief.
Wewe ni mwerevu.
Huyo jamaa Huyo ni yeye, anataka kuchukua bibi yangu.
Huyo chief, wako na maneno, wako na maneno. Na wacha nikuambie kitu moja. Na mimi nakuambia ukienda Russia, ukienda tu Russia, usinilaumu.
Nataka na yeye miaka 3 anataka niende nipigwe risasi Russia nikufe. Unasema role model gani?
Russia.
Ama mimi ni role model yako ya kifo? Amenipeleka kwa chief. Amenipeleka kwa chief.
Kwa chief.
Kupigana na mabunduki ni nini wewe? Huko unaenda nimekutafutia kazi ya drone. Unajua ku control drone?
Mimi ni IT expert.
Wacha nikuambie kitu moja. Na mimi nakuambia ukienda Russia, ukienda tu Russia, usinilaumu mimi. Kile nakuambia nitakuadvise vile utafanya, lakini ukikosea wewe ndio udanganyi, wewe unadanganyangwa na huyo bibi. Mimi nitakwambia ni rafiki yangu, huyo bibi yako anakudanganyanga. Ameisha kikudanganya. Anaisha kukuconvince.
Nimeona ni baya.
Na wewe umekaliwa.
Haya.
Umekaliwa. Umekaliwa, bibi yako amekukalia.
Nimekaliwa. Chief amesema hataki kuniona kwa hii area. Asionione, amesema asione kiremba inapita mahali. Kwa hivyo inamaanisha already chief amenifukuza. Bibi yangu naye ana insist niende nitafute kazi kwa chief.
Sasa mimi nataka nikupee siri moja yenye tutafanya. Hii ni mchoro sisi tunafanya. Nataka tutatafuta doctor.
Daktari wa nini? Kwani mimi ni mgonjwa?
Wewe nisikize bwana, wewe shida yako hausikii.
Haya, niambie.
Ndio maana unaona unapelekwa Russia ukufe kwa sababu usikii.
Niambie, pole.
Nisikize, nataka tuende tutafute daktari. Umesikia? Tukishapata daktari aende akuandikie barua, wewe ukuwe mwendo wazimu. Ukuwe mwendo wazimu, uanze kujifanya unarogota makaratasi. Daktari alete barua aseme ni mwendo wazimu, wewe naye uanze kukua kuact. Uanze kurogota makaratasi. Karatasi.
Hiyo ni mbaya, unaona? Umefikiria? Tufanye hivi. Juu sitaki aibu. Badala ya kuokota makaratasi, ikawa ni kana kwamba nimelose memory. Ni kama nimerudi nyuma kwa akili yangu miaka kama 10 nyuma.
Nyuma.
Tuambie daktari, afadhali tumuhonge. Ile pesa ulibet, afadhali unipatie ikiwa roho, nitakuwa nikikulipa pole pole.
Hiyo haina shida, haina shida.
Tupatie huyu daktari hiyo 20,000, aandike barua nimelose memory 10 years back. Sawa sawa. Mimi na wewe. Si unajua mimi ni content creator? Nilikwambia content itakuja kunisaidia.
Wewe uliniambia.
Niwe najifanya nimelose memory.
Memory.
Bibi yangu sitatoka kwangu. Nitakuwa nikimuona kama mama yangu.
Oh.
Na wewe nikitoroka nyumbani, kwa sababu lazima nitoroke kidogo, utakuwa ukiniaccommodate.
Haina shida. Haina shida. Mimi hiyo mchoro
Mshahara kwako, naishi kwako. Juu pale ni kujifanya. Nikitaka kuishi maisha yangu real original, kucheka, kutengeneza content, na kuja tunafanyia kwako.
Alafu acting unaenda kwako.
Umechora. Hapo umechora. Lakini umeona mimi nakuanga executive hapa.
Wewe ni dawa.
Mimi nakuwa ule kwa kizungu inaitwa congratulations. Hiyo kizungu inaitwaje? Nimesahau. Kuna jina. Twende bwana. Twende bwana. Alafu hiyo pesa ya betting kule pole pole bwana. Hata sasa hivi tuende tukunywe chai. Tunafika tu sai.
Yes.
Yes. Habari.
Nzuri.
Tumekuja kutembea. Huyu ndiye mkubwa wangu.
Yes. Yes. Mwasaidia aje?
Ongea bana.
Okay, daktari jambo.
Jambo, jambo.
Asante sana. Unajua wewe ndio daktari ule mimi huwa naamini hii mji yote.
Yes.
Na wewe ndio yule mtu ambao mimi najua unajua kufanya kazi. Na ndio maana nimekuja wapi? Hapa.
Hapa mmefika sasa.
Asante sana.
Wapi?
Sasa ndugu yangu huyu vile unamuona hivi, ako na shida. Shida ya kifamilia. Shida ya kifamilia.
Shida
Sasa huyu unajua ule chief wetu, area chief.
Chief wa mtaa, yes.
Huyu jamaa anakuanga Masai kidogo hivi.
Na ndio mgonjwa sasa ama?
Ngoja.
So bibi
na chief wanalazimisha huyu jamaa aende Russia. Sasa yule chief mimi naona iko mpango. Chief na bibi ya huyu.
So nani mgonjwa? Chief, bibi yake ama huyu? Nani mgonjwa?
Hakuna mgonjwa. Hakuna mgonjwa. Hakuna mgonjwa kati yao, lakini iko shida. My friend here, bibi yake na chief wameshikana, wanamwambia aende Russia.
Sasa au dada, nani ndio mgonjwa sasa ama?
Ngoja.
So bibi
na chief wanalazimisha huyu jamaa aende Russia.
Na unajua siendi Russia kusoma. Siendi Russia masomo. Nataka uelewe hivi daktari. Wanataka niende vita na nikae front line in the army. Na hakuna mtu hata mmoja mwenye ameenda Russia akarudi akiwa hai.
Akarudi, hakuna, just imagine.
Kwa hivyo mimi naona ni kama nataka niende Russia aniongeange bibi yangu.
Yes. Hiyo ndio mpango.
Sikiza.
Sawa sawa.
Alafu bibi yangu na yeye wauze mali yangu juu niko sure siwezi maliza 1 hour. Kama sijakufa Russia, siwezi maliza 1 hour. Venye najijua mimi siwezi maliza 1 hour.
Sasa hiyo ni ya polisi.
Bibi yangu sitatoka kwangu. Nitakuwa nikimuona kama mama yangu. Na wewe nikitoroka nyumbani, kwa sababu lazima nitoroke kidogo, utakuwa ukiniaccommodate.
Haina shida. Haina shida. Mimi hiyo ni
Mara kwako, naishi kwako. Jupara ni kujifanya. Nikitaka kuishi maisha yangu real original, kucheka.
Sasa hiyo ni kwa polisi. Hapa tuna deal na ugonjwa. He, niambie the real deal, wewe mgonjwa wapi?
Ni kweli daktari. Na ndio maana tumekuja hapa. Sasa bibi yangu auze mali yangu, aolewe na chief kama bibi yangapi? Mimi naye nikufie Russia.
Sasa hiyo ni ya police case, yes, that's police case. Sasa hiyo ni ya police. Hapa we deal with health, ugonjwa tu, ugonjwa tu.
Sasa ndio maana ni huyu aliniambia ni rafiki yako, na ndio maana tumekuja tukuongeleshe kidogo.
Yes.
Ongea naye, ongea naye.
Daktari, unajua wewe kama daktari, unaona familia ya huyu, boma ya huyu inaenda kupotea.
Yes.
Huyu kwao sasa nyumbani kwao, wazazi wake, nani, dada zake, wakiweza poteza huyu rafiki yao wanaweza huzunika sana.
That's a long story. So ugonjwa ni gani?
Sasa mimi nataka tufanye deal. Na tafadhali ukubali tufanye hii deal pamoja. Na tafadhali daktari, mimi naomba kwa niaba ya rafiki yangu, tafadhali usikatae. Mimi nakuomba tafadhali usikatae. Sasa iko hivi, iko hivi. Huyu tutaki huyu aende. Na unajua kwanza chief amesema huyu akionekana kwa kijiji anamshika.
So mnataka
Sasa nataka tufanye hivi. Bwana daktari tafadhali. Nataka huyu jamaa ajifanye kwamba amepoteza memory.
So mimi ndio nimwandikie? Mimi nikuandikie of pretending?
Yeah, I cannot. Unajua my license shall be suspended.
Daktari, daktari.
Hapana bwana. My license will be suspended.
Sikiza hapa.
Yes.
Na usikize vizuri. Kama wewe kama daktari, kazi yako ni kuvalue life.
Yes. I value life.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Kama una value life, kuna haja gani mimi niende nikufie Russia, niache watoto wangu, marafiki wangu kama huyu mwenye ananisaidia na watu wetu?
Those are core value.
Juu niliona bibi yangu hana haja na mimi na watoto yangu. Si afadhali uandike nime lose memory, nimerudi nyuma miaka 10, niishi kuona watu wetu na marafiki wangu.
Alafu kwanza
Ngoja.
Juu kazi yako ni kusave.
So you are sacrificing my license, my bread.
alafu kwanza sivyo. Alafu kumbuke you are a man. He is a man, I am a man. Sisi tumekandamizwa, sisi wanaume kama wanaume tumekandamizwa na wamama.
Yes.
Bibi yake anampeleka Russia. Tuungane, men united.
Okay, this is a man to man conversation.
Tulia. Tulia. Nawasikiza.
Yes.
But you are sacrificing my license. Na unajua nikifutwa hapa hakuna nitafanya.
Nani atajua?
Okay, listen, we are not sacrificing your license.
This
Yes.
Ukiandika ni nani atajua?
Nani atajua?
Ni nani atajua?
Serikali iko na mkono mrefu. Serikali iko KMPDU, do you know?
Sikiza, sikiza vizuri.
No. Yes, yes.
Mimi I'm a good content creator. Hata ukiingia TikTok, Facebook, YouTube utaniona.
Na nikuulize swali. Hata ikiweza kuwa umepatikana kwa mfano wa mtu kitu imetendeka, huyu anajua kuact kama mtu ame lose memory. Kwani kuna mtu ataingia kwa kichwa yake apime
Wacha hivyo, mimi ni content creator. Kama ni kuact cruise memory, hiyo nitaivia.
memory kabisa.
Na wacha hivyo, mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi.
Mkono mtupu haulambwi.
Hapo sasa umeanza kuongea sasa eh? Hapo.
Simu yangu, leta simu yangu.
Sasa.
Tunataka uandike hiyo report 10 years back, narudi nyuma 10 years. Tunakulima 20,000 saa hii M-Pesa yako direct 20.
Aya bwana, 20,000 bwana. 20,000 you are risking my license of 60,000 per month. 60,000 then 20. Ah, hapana.
Hiyo ni saving yenye huyu rafiki yangu alinipea. Alikuwa kwa bet na mimi sina kakitu ka kuongeza.
Muongeze mkono kidogo. Muongeze mkono kidogo sahi sahi tu dakika moja.
Ongeza. Yeah.
Basi wacha nikuongeze 5 ikuwe 25.
Ongeza 50 ikuwe
50 naye hatuwezi pata kwa uchumi kama huu.
30 ikuwe 50. Ongeza 30 ikuwe 50.
Unaona 50,000 uchumi kama huu hauwezi tupea 50,000.
50 50. Hiyo kitu ni hatari sana bwana. Ni hatari, ni hatari kwa license yangu.
Okay. Hii ni ya mwisho, tafadhali tusaidiane. Wacha ikuwe 30.
Ah, fanya 40. Acha nitoe 10, fanya 40, 40, 40, 40.
Kula 30. Kula.
Ama muende. Mnajua mnaniona
Hapana.
Tusifike hapo daktari.
Ah, haiko tufike hapo.
40, 40, 40.
Tusifike hapo.
Wacha. Niko na mvua ikakuwa. Wacha tumsaidie kwa. Ni sawa. Andika hiyo report.
40.
40.
40. 40 ni sawa.
Sasa ati tuma kwanza,
Nitumie.
Lakini
tuma kwanza.
tuseme.
Haya, mtume lakini si kwa nitawaambia namba.
Okay, haina shida,
Sema.
Haina shida.
haina shida, haina shida.
Haya, andika tuma kwanza.
Oh, ni size. Leta pesa.
Daktari nashukuru sana. Utakuwa umetusaidia sana.
07 07.
0712 34 67 8.
Unajua watu wanataka nikufe.
Sawa, hapo tunasaidiana.
Umenisaidia. Mungu akubariki. Hata kama pesa iko, Mungu akubariki.
Imeleta jina Margaret?
Imeleta Margaret, Margaret Nginyang.
Yes.
Kwani huyu ni side chick nini?
Yes, Margaret. Bora umecheza. Sasa umesema
Andika hivi.
Umesema kwa mimi ndio najua vile naandika, unajua?
Oh, mimi
Niambie tu situation, yes. So unataka ukue.
naitwa Anointed Fiber Katwitwi. Niko na 30 years. Sawa. Married to Susan Mwakidero.
Hiyo ni story mingi, niambie
So mimi nataka uandike kulingana na si mentally challenged.
mentally challenge, ndio?
Yaani nime lose memory. Akili yangu imerudi nyuma miaka 10. Kwa hivyo nitakuwa nikifanya kama mtu mwenye ako 10 years back. Andika hivyo daktari.
Nimeelewa. Sawa.
Kumbe ni mtu mzuri.
Anointed Fiber Katwitwi. Yes. Muri ya hospitali utaenda wekea muri huko?
Umeongea naye?
Yeah, utaenda wekea muri huko.
Okay, sawa. Inaye kukufa.
Tunashukuru.
Tumemaliza
sana.
Mungu akubariki Sawa.
sana. Kongo.
Unaweza kwanza act kidogo. Umesema unajua kuact vizuri.
Ebu.
Siko nimejipanga na kazi.
Wewe. Unajua unajua mshanihatarisha kwanza.
Act kama
Mama niweke ugali.
Unaweza sawa. Sawa. Lakini mchunge, sawa? Sawa. Sawa. Hello. Kuna 40,000 imeingia hapo 40. Aya, sawa sawa. Sawa. Utaenda ufanye ile shopping na ulipe ile arrears ya fees. Sawa sawa.
KATWITWI TV Official, bringing people together.
The problem with you is that umeniweka nikuwe advisor wako, but you are advising me how I can advise you.
But you are not on the real thing. You know, even if you are advising me, you assume yourself that you are me. Wewe jifanye mimi. Unaenda kuongea na mtu mwenye unajua anataka uende Russia, ukafie Russia. Ati uende uanze kumuonyesha venye wewe ni romantic. Romantic ya kwenda
You know diplomacy. You know diplomacy is not about emotions.
Diplomacy hapa
It's all about looking beyond that situation.
Ni kama itakuwa ngumu.
Okay, now do this, do this. Go and act normal.
Hapo unaongea kama mwanaume.
Now, don't be harsh.
Yeah. I
Avoid being you know, the problem with us is that tunakuwa na kifua mingi. We need to reduce.
Hapa asubuhi.
Shida ni kufagia ama ni nini? Kwani kifagia imekuwa
Rudia rudia hiyo vitu si tulisema hapana. Kwani hakuna kazi nyingine unaweza fanya huku? Rudia rudia vitu.
Na wewe sasa unafanya kazi gani? Wewe umeleta nini? Umekuja umenipigia kelele, hutaki nifanye usafi? Sasa
Usafi gani? Wewe
hii si usafi?
Ushaiona mahali watoto wanaweka usafi kwa sahani wakule? Inafaa ukule hii masaa jioni uko jikoni unakatakata mboga unapika unasonga ugali.
Yenye umeleta?
In fact, it's very healthy to eat very early.
Umeleta nini?
Unga ya jana iko wapi?
Silisha.
Ngoja. Wachana na maneno ya chakula. So, ilikuwa mpango yako. Unaenda kwa chief, unabeba makaratasi zangu, unanidanganya mimi naenda kufanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo ni mpango wenu na chief. Mliweza kupatana na siku gani na chief?
Mpango gani? Nilienda nikakuombea kazi kama bibi mzuri. Shida ni makosa gani nilifanya? Hiyo pesa si nilikwambia ni 1 million utapewa huko.
Kwa mimi hata sina shida na pesa hata 1 million. Wewe unajua watu siku hizi wanaenda Russia kufanya nini?
Russia? Ilikuwa uende sasa si ni mzuri sasa, kwanza ni outside the country. Si ni pesa mzuri.
Outside the country. Pesa mzuri.
Unataka kukaa hapo ufanye nini?
Hakuna, okay. Kwa hiyo statement yako hakuna mahali mimi umenitaja. Juu umetaja outside the country na pesa mzuri. Kwa hivyo elimu yako ni pesa. Sikiza hapa na usikize mzuri. Ulifanya makosa kubwa sana. Kwenda mnaongea na chief huku muuliza kwanza. Mnafika a point ati unanitafutia kazi bila mimi kujua kwanza kwenda nje ya nchi.
Sasa mtu mwenye alisoma hakuna kitu anafanya, kazi yake ni kung'ara, kazi yake ni simu na hakuna pesa. Unataka nifanye nini? Na hizo makazi wale hapo.
Kwa hivyo wewe elimu yako
Mimi nataka uende ufanye kazi, ulete pesa watoto wakule. Mimi sina shida.
Nayo kazi kama ni kazi nitafanya. Kama ni Russia, hiyo nayo nitaenda.
Si ndio?
Russia naenda. Kama ni Russia, kama ni Russia tunaenda.
Hii ni safari. Nimempangia. Acha afike hata aende sasa tumechoka. Huyu anaweza kuwa ako wapi? Tumechelewa. Hata sioni tukikunywa chai hapa. Utakunyia Nairobi leo. Leo ni siku nzuri sana. Leo unafika Nairobi. Ako wapi sasa? Haoni saa. Sasa nimtafute. Nimchungulie kama anaweza kuwa pande.
Korokoro.
Nini?
Unipatie kiroho sasa mimi niende chuo. Nataka niende shule. Leo tuko na exam.
Saa hii kati nakumbuka hatujafanya kazi. Nipatie chai niende. Niende.
Shida ni nini wewe? Haujui penye unaenda? Haujui ndio hii unafaa tuende Nairobi. Saa hii ni saa ngapi?
Ona wazimu. Ati unaenda Nairobi. Mimi naenda kufanya kazi. Hizi wewe utafanya venye unataka na hizo. Niweke chai. Niende nifanye kazi. Ama hutaki nifanye exam, unataka ni fail uanze kunikereza venye wewe unakereza hao wengine hapo. Wewe niweke chai.
Exam ya nini? Ndio hii ni nini?
Leo ni date. Leo ni date. Leo ni date.
Sini. Sasa sijui tarehe ngapi.
Leo Lecturer alisema leo tunaenda kufanya kazi.
Tarehe ngapi? Lecturer tena.
Lecturer alisema leo tunaenda kufanya kazi. Kitabu yenye nilikuwa nasomea si ndio hii? Si ndio hizi notes? Unajua nyinyi. Shika madhe, cheki madhe. Hizi ni notes. Leo naenda kufanya cut. Wacha maneno, kama hakuna chai niambie tu niende. Unajua sasa
Nimesema chai tunaenda kukunywa Nairobi, tumechelewa. Unaongea nini juu ya
sisi tuko Eldoret tunakunywa chai Nairobi na tunafanyia exam Eldoret. College si ni hapa town. Ni nini huyu?
Shida iko. Unaniita madhe, ni shida ni
Basi mkuu yangu ni nini madhe? Usipe hiyo.
Hey. Shetani ameingia.
Shetani tena. Wewe mimi ni nini? Hapa hakuna shetani. Nataka niende nifanye kazi. Kuna chai ama hakuna? Vitu ni mbili. Kuna chai ama hakuna?
Hey. Tunaenda. Si nilienda kwa chief nikakuombea kazi. Unaongelea sijui shule.
Unaombea mwanafunzi wa shule kazi.
Si nilienda kwa chief nikakuombea kazi. Na sasa imefika wakati wa kuenda. Tuende Nairobi, tukunywe chai, tufurahie. Wewe uende kazi. Hii ni nini unaongelea maneno ya shule? Shule imetokea wapi?
Cha udereva, either way, mimi nafanya cha udereva. Mwanafunzi wa shule mwenye hajamaliza anafanya kazi. Unamuombea kazi. Mkono unapenda pesa sana, usipende pesa hivyo. Wacha tamaa ya pesa. Nikimaliza, sikiza nikwambie, sikiza promises. Nikimaliza masomo na kununulia shamba. Weka kama tik na kununulia shamba.
Umerudi kuwa mdogo.
Weka tik shamba.
Shule gani unaenda wewe?
Gari. Simu kwa na simu gani unatumia simu? Simu, laptop, hii nyumba yako ina TV, laptop.
Kuisha mimi. Mimi
Niende, ama kuna chai ama niende?
Sasa tunaenda si twende.
Mimi naenda kufanya kazi na hii mavitu. Rudisha bag.
Twende na kupeleka au twende tupande gari.
Mnapanda gari ni nani? Maria, acha mchezo juu. Na si mnapenda mchezo ya town. Mimi nasemanga mchezo ya town. Sikiza, wacha mimi niende nifanye. Acha mimi niende nifanye kazi.
Shetani.
KATWITWI TV Official, bringing people together.
Ya, hii ni shida hii. Yaani wa mimi ni shida. Hii oh, hata Andrew alipotea. He, wa. Ha.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mambo imechemuka. Huyu mama. Halo. Halo, halo. Nini imefanyika? Hiyo ni mbaya, ni mbaya, imeharibika. Shida ni gani? Shida ni gani? Wa. Ati anakuita mokoro. Oh. Pole, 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 pole. Nakuja tu saa hii, nakuja tu saa hii. Nipe tu dakika kidogo. Sawa tu dakika kidogo tunakuja. Hii ni mbaya, ni mbaya. It's boiling okay. Sasa hapa mchezo imeenda mzuri. Mchezo imeenda venye nilikuwa nataka. Hai, mimi nakwambia men's conference. Hai, inatusaidia. Hii maneno yote na pongeza Kibe. Acha nikimbie. What's happening?
Wewe ni kama unafurahia hii maneno.
Sijafurahia, sijafurahia.
Sasa nimesikia kama unacheka.
Unajua nilikuwa naona ni jokes. Unajua maneno.
Jokes gani?
Na nini inafanyika nyumbani?
Kuna mtu ameamuka.
Nikamwambia karibu hata chai tumechelewa juu amelala lala sijui aje. Saa hii nimemwambia tusi ukunywe chai.
Alafu
Ati naenda kufanya exam.
Exam tena?
Ati nimechelewa.
Ya.
Sasa mimi na shida ni nini? Shida iko wapi? Mtu ananiita mkuru.
Mkuru.
Hey, ati mawe. Hii ni nini nakununulia gari? Shida iko wapi?
Hii ni serious. Hii ni serious.
Sasa mimi nimeshindwa, nitamfanyia nini? Amekuwa confused mpaka nikamwambia kaa chini nikuletee chai. Nasikia venye anaongea ni kama mtu mlevi. Na sijaye muona akikunywa pombe.
Sasa tutafanya hivi. Mimi nitamchukua kwanza nipeleke. Sisi wanaume mambo imekuwa ngumu. Tumuelewe kabisa.
Kweli mtu anaongea nataka mara kwenda shule, ati yako college unanitafutia kazi niko college.
Mimi nimestuka. Mimi sikuwa nadhania ni serious hivi.
Hatuelewani nakwambia.
Sasa tutafanya hivi. Wacha tumchukue tumpeleke hospitali. Kwa sababu mimi vile naona hii maneno, unajua huyu mtu ni rafiki yangu.
Hapana hospitali hapana. Hii ni mapepo. Hii tumefuatwa. Hii ni shetani. Hii ni watu.
Mashetani.
Nimefuatwa.
Hapana.
Ni nini watu wananifuata?
Mimi vile naona this is all about scientific. Hii ni mambo tuende kwa hospitali ndio.
Hakuna. Hii ni hivi, apelekwe kwa pastor. Aombewe mapepo zitoke, mapepo zitoke. Hii ni mapepo.
Tungeenda hospitali.
Mtu anaongea.
Mimi niko na daktari wangu. Mimi nitacheza venye ina.
Hakuna. Sasa fanya hivi, kama nikupeleka yeye straight kwa pastor. Aombewe. Twende hata tupeleke na wewe ikifaa.
Ingie.
Sawa.
Twende.
Anza.
Twende. Sasa iko wapi kitu? Si nimemwacha na sura hapa, nimemwacha.
Kachuchu.
Wewe acha kuniuliza.
Ako
Juani.
Ngoja. Mimi na bag niliweka hapa.
Kwani hapa kulikuwa na bag? Uliacha bag?
Si nimekuambia. Ona anakaa chini. Ona maflo. Shida iko wapi?
Ni nini? Wewe nakujua.
Umenisahau tena. Ni serious. Mwambie twende kwa daktari.
Huyu ni mama yangu. Huyu si ni mama yangu. Umekuja na nani?
Ati mama, ati mama.
Leo hatuendi kisiagi.
Si nimekuambia.
Si nafaa tuende kisiagi. Sijakula ugali. Leo unitume kisiagi.
Serious.
Kisiagi tena. Tena. Na si nimekuambia. Unaona wewe, mimi nakwambia hii mambo
Unasema nini?
Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani?
Huyu ni nani? Wewe unakuja kuniuliza jina baada
Kama sahau hiyo ni serious.
Au niambie venye unaitwa.
Si ni Andrew rafiki yako.
Si ni Andrew.
Andrew gani? Mimi hata nishaijua mtu anaitwa Andrew kwa hii dunia.
Kwisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Unaona nakwambia ni mapepo hii. Hii ni shetani.
Huyu wewe ni mtu mkubwa, wewe unaweza sema na mtu kama huyu. Huyu si ni mtu mkubwa.
Unaona nini? Nilikwambia. Hii sio ya daktari. Daktari hawezi jua hii maneno. Hii najua, mimi najua sana. Hii ni mapepo. Huyu mtu hii si maneno ya daktari. Hata huyo daktari hawezi jua. Hii ni mapepo. Hii ni mapepo amesukumiwa. Huwezi kuniambia mtu amekuwa mzuri akilala, amesikia kuna kazi mzuri. Hivi labda anaenda kuongea mahali amefuatwa.
Sasa tutafanya hivi. Venye iko, wacha niende na yeye.
Nataka aende kwa pastor.
Kwa pastor.
Aombewe.
Sasa
twende na wewe tupeleke yeye.
Unajua vile mambo iko. Wewe ukienda ata react vibaya. Unajua ni aibu. Wewe just imagine pastor huyu anakuita mokoro. Just imagine. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya sana.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Wacha mimi nimpeleke.
Sasa na usiende kufika mahali uende Nitapigia simu pastor.
Mimi huyu ni huyu Trust me.
Nimuulize kama ulimpeleka.
Trust me. Mimi Andrew, mimi ni mtu mwaminifu.
Anafaa kuombewa.
Maombi kabisa.
Maombi.
Hata mimi na support.
Hii ni maombi.
Na support. Maombi. Hai Katwitwi.
Acha mchezo. Unapenda mchezo ya tau.
Nakununulia gari. Shida iko wapi?
Hii ni serious. Hii ni serious.
Sasa mimi nimeshindwa, nitamfanyia nini? Amekuwa confused mpaka nikamwambia kaa chini niletee chai. Nasikia venye anaongea ni kama mtu mlevi. Na sijaye muona akikunywa pombe.
Sasa.
Official. Bringing people together.
Watu wanasema mapepo gani?
Hey, Buda.
Watu wanasema mapepo gani?
Uko na mapepo. You deserve an Oscar award.
Comedy.
My friend, you deserve an Oscar. Umeona paka nimelia.
Comedy is my
Watu majirani wasikuone, umesikia? Unajua hivi.
nishike vizuri wewe na wewe unanishika aje?
Uone.
This is si nilikuwa nimekwambia.
Mimi nakutafutia actors. Unaona wewe tunakupeleka nini Maisha Magic.
Sasa mtu badala nipeleke, si hata afadhali Maisha Magic kushinda Russia. Ati mtu Maisha Magic bwana, kama
Heri Maisha Magic. Na kumbe nimeamini kumbe kuna talanta huku chini zijulikanangi.
talanta ziko.
Talanta.
Kama ni Maisha Magic tu ni.
Wewe unafaa uende Talanta Awards.
Lakini Russia
Wewe unafaa uende Talanta Awards.
utanipeleka huko.
Tunaenda Talanta. My friend, talanta zile ziko huku mashinani. Ay, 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 ay.
Talanta, talanta mtaani.
Talanta mtaani, Talanta Awards, Talanta Hela.
Sasa nilisema siendi. And I was serious, yeah.
Russia. No, you're not going to Russia.
Russia is a no go zone to people like me.
Hey, my friend. Hey.
Afadhali ni act, afadhali nikae vile niko. Lakini mimi hakuna mahali naenda.
Sasa ni kuna mtihani imebaki.
Uwe iko aje? Umeiona aje?
Uko sawa. Lakini iko mtihani kwa pastor.
Pasta.
Performance. Performance. Top notch.
Performance.
Mimi nataka nikwambie huku unajua sasa pale we are playing with something very very critical. It's a very big exam.
Wacha nikwambie, umeniona hii?
Ay, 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 ay.
Nimeua ama sijaua? Unaona pasta? Paka ya mwili. Mangumi anakula mangumi kadhaa, twende. Mangumi.
Na asikuwe anatuona.
Nimeona nyinyi ni vijana wazuri wa kanisa. Kitu ninaweza omba tu, mwache tabia mbaya. Hii mambo na bangi, mambo na sigara, mambo na pombe haifai. Umeona? Hivyo ndivyo Mungu huwa anaanza na kubariki watu. Unapobadilisha maisha yako kuwa kijana mzuri wa kanisa, utapata maisha mema.
Ni kweli.
Umeona?
Sasa hope hakuna mtu anatusikia. Unajua watu wanasemanga ukuta inakuwa na masikio. So ni vizuri.
Hapa hakuna ukuta, si unaona hakuna ukuta.
Oh, ni. Sasa tunaenda pale filamu acting. Umesikia? Ukifika pale kwa mchungaji, usikubali mchungaji akuombe. Ukifika hapo ni vurugu vurugu. Piga, piga, weka mawe, weka hata ukitaka toa meno, vunja mbavu.
Weka mawe.
Sawa? Ukifika pale usikubali. Tunataka to portray the image that you know religion cannot work.
Ni mbaya, ita mbaya.
Ayo hiyo utaua.
Mchungaji. Wewe ni mimi namchunga.
Utaua. Lakini si sana, si sana.
Unaona wewe?
Umesikia? Si sana.
Mchungaji ni mimi namchunga leo. Amezoea kuchunga kwa
Si sana. Wewe si sana. Sana.
lakini
Lakini umutibu kidogo. Tibu.
dawa yake mimi ndiye dawa yake.
Sawa.
Twende.
Lakini
Sasa unasikia kijana?
Yes, pastor.
Maisha yako yatabadilika kabisa.
Ulikuwa umesikia
Umeelewa?
Naelewa.
Nafurahi umeelewa hayo mambo ambayo nimekueleza. Sasa nataka hiyo Sunday ambayo inakuja ukuje kanisani.
Nitakuja mchungaji.
Ukuje nitakuombea.
Hey, pastor, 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 pastor. Emergency, emergency.
Hey, emergency.
We need spiritual emergency.
Spirit.
Hapa here.
Kwani ana shida gani huyu?
Kijana, usikaribie huyu chizi. Huyu ni kama amepoteza memory. Ni kama just imagine, just imagine anaita mke wake ati madhe.
Amepoteza memory na sinaona ako sawa.
Just imagine, just imagine. How on
Huyo ni nani? Huyu ni nani? Umenileta wapi? Wewe ni nani?
We ngoja, ngoja, ngoja.
Tunajuana, tunajuana.
Ngoja, we simama hapa.
Umenileta hapa kufanya nini?
Simama hapa. Wewe ngoja, mimi ni pastor, mimi ni pastor.
Huyu ni nani?
Tuombee kijana.
Okay.
Haya. Pepo ambayo iko hapa ndani itatoka.
Itatoka.
Tunaomba katika jina itatoka.
Wewe unasema
Wewe.
Itoke katika jina.
inatoka iende wapi?
Itoke.
Kama
Itoke. Itoke.
itoke.
Pepo itoke. Pepo itoke.
Mimi sina pepo.
Wewe, acha mchezo.
Pepo itoke.
Hii na kwani mlinileta wapi?
Anatupiga, anatupiga, anatupiga.
Pepo itoke. Wewe unapiga pasta, hii ni pepo gani?
Mlinileta wapi?
Ni mbaya, ni mbaya,
Huku ni wapi?
Pepo itoke.
Nirudisheni shule.
Hiyo kona shida, pepo
ni mbaya.
Omba, omba.
itatoka.
Ayomba.
Omba alafu sasa nitoke mimi.
Katika jina la Yesu. Tunaombea kijana abadilike.
Amen.
Pepo ambaye iko hapa ndani itoke katika jina la Yesu.
Ndio.
Ishindwe. Ametoroka huyu.
Hii ni gani?
Hii ni pepo gani?
Hii pepo gani?
Mmetoa hapo kijana wewe.
Mimi nashangaa. Just imagine.
Just imagine anaita bibi yake ati mama.
Yeah. Ah.
Mama Mokoro.
Huyo kijana ako sawa kweli?
Huyu kijana huyu.
Huyo kijana ako sawa kweli?
Sasa vile utafanya, mke wake akikuuliza, wewe utamwelezea tu kenye imetendeka yote, si ndio?
Ulitoana na yeye wapi? Iko sawa.
Iko sawa.
Ndio.
Oh, nilikuwa naona mlikuwa na mkutano. Poleni sana, poleni sana.
Ah, iko sawa.
Poleni sana.
Iko sawa, tutasaidiana.
Asanteni sana. Nyinyi wacheni wache.
Haya.
Asante sana. Thank you very much.
Ai. Huyo kijana amenistua bana.
Mzuri pastor, yenyewe amekustua hata mimi nimeshangaa sana.
Hiyo ni pepo gani ilikuwa ndani ya kijana hata nimestuka.
Siwezi jua pastor, najua
Unaombea na bado anataka kupiga pastor.
tumekutana na yeye ulikuwa unaniombea hata mimi nimeshangaa.
Ai, hapana, hapana, haifai hivyo bana, haifai.
Nimeshangaa hata mimi.
Ai.
Ulikuwa unaniambia Sunday nikuje kanisani, ninaona umeletewa mwingine.
Ndio sasa, sawa, wachana tuachane na ile story.
Oh.
Sasa man, Sunday ukuje kanisani tuwaombee.
Nitakuja mchungaji.
Nimeona wewe si kama vijana wa huku.
Nitakuja.
Utabadilika.
Nitabadilika.
Haya, tutaonana baadaye. Haya, ubaki ukiwa salama.
Na pastor, si ungeniombea?
Haya, mimi nikuombee. Sawa basi.
Ndio shida zangu ziishe.
Sawa, funga macho. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukiombea kijana. Shida ambazo anapitia leo, uweze kumsaidia aweze kutoka ndani. Uweze kumbariki, uweze kumlinda na uweze kumpa maisha mema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sawa, hebu salama.
Nitabaki salama.
Ndio.
KATWITWI TV Official, bringing people together.
Unajua pia tusiignore daktari. Ukiomba, unaweza omba Mungu daktari amponye, aweze kumsaidia kummatibabu. Mungu ndo anaponya. Sasa naona ulikuwa na haraka. Mimi hata nilikuwa tunapita. Mimi nitaongea, nitashughulika. Mimi rafiki siwezi muacha. Mimi nitasimama na nyinyi. Unajua your family friend, mimi kama familia. Mimi kama familia.
Kama nikupeleka yeye kwa daktari, sawa tu. Acha tujaribu.
Mimi nitacheza.
Tukiomba.
Ah, tutaomba kabisa. Mimi hata nasema tutajifunga kula na kunywa.
Asichoke. Inabidi.
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Mimi nitafunga.
Inabidi.
Itabidi. Sasa wewe elekea huko.
Acha niende.
Wa mimi ninafika pale. Nafika tu pale. Niko around. Anything, beep me, call me.
Sawa.
I'll be alright.
Sawa.
Thank you, thank you. Bye bye.
Haya.
Sawa.
Hai. Hey. Tena daktari sasa ndio huyu ati ameenda kutandika pasta. Sasa mtu ameenda kuweka kumi pasta. Bado nitaingia kwa hiyo kanisa.
Hey, this is the best day for brotherhood. Sasa, let me call someone. I'm using WhatsApp. You bwana. Hey, I get. Ha. Hello. Hello? Hello, hello daktari. Things are boiling okay. Things are boiling okay. Mambo inaenda mwecheche. Sasa tumefika ile upande wa inaitwangwa sasa ni wakati wa Jeopardy. Mambo hatari. Sasa uliniambia uyuko leo. Umesafiri kidogo. Sasa nilikuwa nataka hiyo barua uniandikie leo saa hizi, ikiwezekana saa hii ndio tupange hii sinema. Oh, okay. Oh, okay. Hiyo maneno iko sawa. Kama ni yeye atatuandikia, mchezo imeshaingiana. Jackpot. Hey, manze, you are a doctor, man. You know, I'm so proud of you, man.
Thank you.
Being a husband of a doctor is a privilege. Such a pride. So unaelekea kazini. So that's great, manze. Fanya kazi. Mimi niko huku, unajua mimi mashughuli yangu ni mingi. Sisi ni watu wa.
Eh,
Oh, someone is calling you.
hello. Nimezibeba niko nazo. Lakini mbona hakukuja usi? Ama nipatie bwanangu simu. Okay.
Oh, okay. Daktari. Okay, anipe. Okay. So ni sign tu imebaki. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much.
Atakuwa salama, atakuwa salama. Thank you. Sawa.
Hii barua ni ya nani?
Ah, it's my friend ule jamaa yangu ule Katuti.
Oh.
Hey, mambo imechemuka. Mambo imechemuka.
Nimempata aje akiwa mnyang.
Wah, ni ugonjwa gani?
Ni amnesia.
Wow. Hiyo inafanya nini? Ya kusahau.
Na si vizuri.
Oh, wow.
So inahitaji tu sign.
Oh, signature. Iko sawa? Na uko na signature ingine rahisi, si hata na forge siku moja.
Hiyo haiwezi.
Okay, sawa. Sasa wewe elekea. Wewe elekea. Have a good day. Hey. Okay. Hey. Amnesia. Amnesia. Njia. Hey. Amnesia. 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 Eh? Amnesia.
Nilikuwa na
Hii ni ya nini? Hivi ni vitu ya nini?
yeah.
Hii ni matupa. Kitu kama hii hakuna haisaidiani. Hii kitu inasaidia na nini?
Nini vitu zangu nikipanga panga hapa?
Hii haisaidii. Hata masomo.
Ah. Hii ni shida.
Ngumu ni kazi.
Amefukuza makuku pande hii sijui ni.
Sasa imetolewa nje.
Ona. Ati sijui
Mbona niende nyumbani? Utanikuta kwa nyumba.
nini nyumbani.
Kwani nako nyumbani?
Kwa nyumbani.
Kwani tutabidi saa hii?
Hii ni shida. Hapa hii ni maombi peke yake, hii ni maombi.
Ya mtu alikuwa tu mzuri. You go.
Sasa usiku lala lilala vizuri. Ona?
Sasa tumeenda hospitalini. Kama vile tuliambia, unajua lazima hii maneno uchanganye ya Mungu kidogo, science pia. Unajua science is part of God. God is the biggest scientist.
Kama alikuja pasta.
You cannot ignore. Tu nimekuwa hospitalini. Hey, mambo si rahisi. Mambo si rahisi.
Sasa na hii ni nini mwenyewe?
Hii ni result ya daktari. Ametuambia kwamba your husband is suffering from a very, ni ugonjwa yenye hata mimi nashangaa.
Hii ni ati
Amnesia.
ame.
Amnesia.
Ammonia, inaitwa ammonia.